Wanapenda kuingiza pesa, wanatamani kuingiza pesa, wanataka waingize hela. Training yangu leo ni nini? Ni kwamba ukuaji wako uwezo wako kuingiza pesa inategemea na ukuaji ulionao. Okay, hii ndio training tulionayo. Na hii ni kitu cha muhimu sana. Watu wengi hawafahamu hichi. Ni kwamba watu wengi wanakimbiza pesa. Unajua, chochote kile ambacho tunacho hapa duniani kina pande mbili. Kina pande ya juu na ya nje, kama vile shilingi yani. Shilingi ina mwenge na ina kichwa. Okay, sasa chochote hapa duniani kipo hivyo. Kwa mfano tuna giza, tuna mwanga. Okay, tuna wema, tuna ubaya. Okay? Yani chochote unachokiona kwa nje, kwa ndani yake kuna kitu kingine. Kwa hiyo hata uwezo wa watu kuingiza pesa kuna vitu viwili, kuna ndani yake na nje yake. Nikisema nje ni vitu virahisi sana kujua. Nje ni kama vile nifanye biashara ya aina gani. Bila shaka tumekutana na watu wengi wa aina hiyo. Je, ukifanya biashara ya mitumba itakuwaje? Watu wanasema tena ukifanya biashara ya kuku itakuwaje? Napataje wateja? Okay, nafanyaje sijui kupata watu? Yani hivyo, yani hiyo ni vitu vya nje, hizo ni strategy za nje. Lakini kuna vitu vya ndani ambavyo watu wanavyo. Sasa hii ndio nataka niongelee leo. Hivyo vitu vya ndani ndio tunasema ukuaji wako binafsi. Kwa sababu kuna maswali ambayo kama unataka kuingiza pesa mwaka 2023 kuna maswali lazima ujiulize. Haya ni maswali muhimu sana na ambayo yanakuathiri wewe, na bila kutambua hicho kitu maana yake uwezo wako kuingiza pesa utakuwa ni mdogo. Nataka nikupe tu siri moja ambayo ni matata sana, kwamba hivi watu wengi wanasema kwamba unatakiwa ujanja ni kuwahi. Ehe, kuwahi. Unatakiwa uwe mahali sahihi, okay, wakati sahihi. Lakini nakwambia hiyo sio kweli. Ila ukweli ni kwamba unatakiwa uwe mahali sahihi wakati sahihi, lakini unatakiwa uwe mtu sahihi. Kama wewe sio mtu sahihi, ni kwamba utafika mahali sahihi, muda sahihi, kwa sababu sio sahihi sasa, basi unakuwa unatoa tu macho. Ndio maana ukiangalia katika kila tasnia kuna watu wanaingiza pesa, lakini swala wanaoingiza pesa sio kwa sababu wana mbinu nzuri, sio kwa sababu wamewahi, ni kwa sababu wao jinsi walivyo. Jinsi walivyo, wakoje, wanafikiriaje. Kwa kuna maswali muhimu ya kujiuliza ambayo nimeandika hapa kwa Kiingereza, tutatafsiri kwa Kiswahili. Swali la kwanza utakalo ujiulize, wewe ni nani yani? Yani wewe ukoje yani? Ni nani yani? Ndio maana lazima ujijue wewe ni nani. Okay, wewe ni nani? Ni ukoje? Wanasema kwamba katika kuingiza pesa usipojijua wewe ni nani, huwezi kuingiza pesa za kutosha. Utakuwa unaoteaga tu huku duniani yani. Kwa wewe ni nani? Kwa kuna maswali muhimu ya kwanza. Wewe unafikiriaje? Okay, how do you think yani? Unafikiriaje yani? Yani fikra yako ikoje yani? Unafikiriaje yani? Okay, kwa sababu huku duniani nimekutana na watu wengi sana ambao jinsi wanavyofikiria hawawezi kuingiza pesa. Jinsi wanavyofikiria. Okay, kuna watu wanafikiria wenyewe ni maskini tu, wako chini. Umeshakutana na watu wa aina hiyo. Sisi ni maskini tu. Sisi tuko chini tu, sisi wa chini. Unadhani mtu anayefikiria namna hiyo anaweza akaja kuwa tajiri? Haiwezekani yani. Okay? Kwa sababu yeye anafikiria tuko chini, sisi ni maskini tu siku zote yani. Kuna mwingine anaamini yani, yupo mtu anaamini kabisa kwamba yeye yani akifanyiwa maombi yani ataingiza mtonyi yani. Anajua hilo yani, mimi nikifanyiwa maombi tu yani maombi. Kwa hiyo kila siku anaenda kwa Mwamposa anaenda. Simaanishi kwamba maombi ni mabaya. Lakini kwamba wewe strategy yako ni kuombewa tu. Ndio nadhani ndio strategy yako hiyo kuombewa. Sio kweli yani. Okay? Kwa hiyo wewe unafikiriaje? Kwa sababu ipo hivi. Chochote unachokiona duniani kimeanzia katika mawazo. Kwa hiyo haiwezekani mtu ambaye anawaza umasikini aje kuwa tajiri. Hiyo haiwezekani. Yaani hola kabisa. Labda aje kuolewa na mtu tajiri, aolewe na mtu tajiri, yani au arithi, okay? Lakini haiwezekani yani. Yaani kwa sababu mawazo yako jinsi yalivyo, kama ufikiri kuhusu masuala ya utajiri, huwezi kuja kuwa tajiri. Na kwenye dunia sasa hivi tulionayo watu wengi hawafikiri kuhusu hela, hela inaonekana ni mbaya. Hiyo unafikiriaje? Unafikiriaje juu ya pesa? Okay, fikra yako juu ya pesa ikoje yani? Wewe unaona kama vile pesa hazioti juu ya mawe, juu ya miti sijui. Unawaza hayo mambo yani kwa pesa yote, au unafikiria kwamba pesa ni chache, haitoshi yani pesa yani pesa haitoshi yani. Ukifikiria pesa haitoshi itakuwa haitoshi vile vile. Kwa sababu si haitoshi sasa. Kwa maana yake unaipataje sasa wakati unahisi haitoshi? Kwenye kichwa chako tayari umeshafeli, tayari umefeli. Ndio maana watu wote ambao ni washindi, vitu vyote vinaanzia kichwani yani. Vinaanzia kichwani, yani kwamba ushindi kwanza ni kichwani yani, kwanza kabla ya duniani. Kule duniani unaenda kuchukua tu hela zako yani. Umenipata? Kwa swali la kwanza kujiuliza, wewe unafikiriaje? Swali zuri. Swali jingine la kujiuliza, unaamini nini? Imani yako yani, unaamini nini yani? Okay?
Unaamini sasa hii unajua sometimes ni Kiswahili na Kiingereza bana tofauti sana. Ukisema what are your beliefs? Okay, beliefs. Yaani kuna vile vitu vya ndani yetu ambavyo tumetengenezewa ambavyo ndio tumekuwa sisi tulivyo. Kwani nikupe tu mfano. Huu ni mfano kwa sababu wanasemaga usiongee masuala ya dini na kadhalika. Chukua mfano yani. Ukimchukua leo dogo yani hapa mchanga kabisa mtoto ukamchukua ukampeleka China yani akakaa kule China, kwa kweli atakuwa Mbudha na atautetea Ubudha baada ya miaka 10 15. Yani atautetea. Lakini ukimchukua ukampeleka akakaa na Waislamu, atakuwa Muislamu mzuri, na ukiongea kuhusu vibaya kuhusu Uislamu atakuua kabisa yani, kwa sababu ndani yake amesha hii ndio ilivyo, imembadilisha, amekuwa yeye. Umenipata? Ukimchukua mtu ukamweka na Wakristo ukampeleka nchi, atakuwa Mkristo kabisa na atautetea Ukristo. Okay? Kwa hiyo belief ni kitu cha muhimu sana. Na belief inakujaje? Kwa kurudia rudia taarifa za aina fulani, unarudia. Kuna watu ambao wamerudia taarifa za muda mrefu sana kuhusu pesa haitoshi, pesa ni chache, umenipata? Pesa haipo, yani muda mrefu yani ameamini hivyo, imekuwa ni kweli kwake. Nataka hapa nikupe tu hadithi moja nzuri simple ili uweze kuelewa. Kawaida watu wanao wachezesha wanyama, kwa mfano umeshaonaga hiyo saka, wanasema saka saka, sijui kama nimeongea vizuri. Wanawachukua wale wanyama, wanawapeleka, wanawachukua wakiwa wadogo sana wale wanyama, kama vile simba, tembo, litembo. Sasa chukua mfano litembo. Tembo ni lina nguvu yani litembo. Wale wanalichukua lile tembo, wanaanza kulitrain yani litembo lile. Wanalichukua yani, wanalitoboa sehemu ya mguu sijui, wanalifunga yani kwenye mti. Wakifunga kwenye mti pale, yule tembo anahangaika kutoka pale. Tangu mdogo anajijua kabisa kwamba mimi jamani sitaki nikae na binadamu, mimi nataka nikae porini mimi. Anajua akiwa mdogo, nimemwona mama yangu mimi, anajua yani. Sasa kakaa muda mrefu pale, anahangaika kutoka. Anajivuta pa, anajivuta pa, anaumia, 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 anaumia. Inaenda mpaka anafika kipindi sasa anasema kwa kweli kumbe nikijivuta kutoka kwenye mti nimefungwa sehemu hii, naumia. Basi nikijivuta hivi naumia. Kwa muda mrefu ile inakaa kichwani kwake kwamba ukijivuta unaumia. Kwa hiyo hafanyi. Kwa sababu hafanyi, inafika kipindi sasa tembo yule wanamchukua wanamfunga kwenye kiti cha plastiki kabisa. Lakini hatoki pale. Kwa sababu gani? Yule dogo anashangaa. Anaanza kusema kumbe mimi bana, mimi ni wa hapa. Mpaka atokee tembo mwingine huko from nowhere huko la polini lile. Limwambie wewe sio hapo, sio hapa. Tena huyu anaweza akatumia muda wa miaka 10 kumwaminisha yani. Sasa kuna watu ambao tayari wameshafungwa tayari na hiyo hali ya belief. Inabidi sasa ujitoe, ujijue yani. Umenipata? Na kitu kingine, haya, wewe tabia zako zikoje? Tabia. Kwa sababu sisi ni viumbe wa tabia jamani. Na maisha yetu jinsi yalivyo kiuchumi kutokana na tabia tulizo nazo yani. Okay? Mara nyingi kuna watu ambao hawa struggle. Okay, kwa sababu gani? Kwa sababu wamewakuta baba zao wana tabia fulani sahihi kuhusu pesa. Okay? Sahihi kuhusu mafanikio ya uchumi. Kwa hiyo zile tabia wamezichukua tu wakiwa wadogo, wamezibeba. Sasa sisi wengi wazazi wetu ni maskini jamani. Kwa sababu ni maskini, hawajui chochote kuhusu pesa. Kwa hiyo tumezichukua zile tabia ambazo pesa haitoshi, hamna, baba hanaga hela yani siku zote yani. Mama anabidi amuombe baba hela yani, na baba atalalamika sana kuhusu pesa kwanza yani. Kwa hiyo wewe unakulia katika hayo mazingira yani. Okay, kwamba vitu vizuri vile vya gharama yani, hivi ni gharama. Mkienda sehemu mnauliza kwanza bei yani. Na mnaona ni sawa kwamba mtakiwa muulize bei yani. Hii ni shilingi ngapi? Hii ni shilingi 20,000. Kwa hiyo watu wananunua kwa sababu ina bei kubwa, sio kwa sababu wanahitaji. Okay, kwa hiyo kutoka huko sasa inabidi useme bana, mimi yani nataka siku moja nifanye mimi nipate hela kiasi kwamba niende sehemu nisiulize bei. Inatakiwa hiyo goal yako ya uchumi yani. Umeona? Ni hivyo na inawezekana. Kwani vitu vizuri vilivyo duniani ni vya nani? Si vyetu hivyo. Kwa hiyo nataka ujiulize, je, wewe unaamini nini kuhusu saving? Okay? Kwa sababu mimi mwenyewe yani ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nahangaika sana jamani. Miaka 5 iliyopita nilikuwa sina hela yani. Yaani sina hata 100 yani uko miaka kama 12 yani. Na struggle change yani. Kwa hiyo nikipata hela yani inakuwa ni chache. Kwa hiyo naikamua inaisha kesho asubuhi, alafu kesho natafuta tena yani. Umeona? Kesho kutwa natafuta tena yani. Ikawa ni tabia hivyo, naona ni sahihi. Okay, kwa hiyo ikabidi nianze kujishape yani. Siku hizi huwezi amini yani, najikuta yani na hela yani, yani siishiwi hela yani. Yani hiyo ni tabia sasa unaweza kutengeneza yani. Sasa kwa sababu nilikuwa nataka nadhani nikipata hela yangu natakiwa niimalize yote. Iishe yani. Yani ikiisha yani sasa pale yani nasema sasa pesa imeisha sasa ndo naanza kutafuta tena. Na wako rafiki zangu wako hivyo.
Umeona yani? Yaani yeye akipata hela anaimaliza yote yani. Yaani anaikamua inaisha, alafu baada hapo anaanza. Na watu wengine katika biashara ambao na wakochi, unakuta mtu anafanya ada mauzo kwa sababu jamani anawafundisha watu kuuza bidhaa huku za afya, wanaingiza hela, umeona? Na kama unataka kujifunza jinsi ya kuuza bidhaa za afya, kuna namba yangu kwenye bio hapo, nitafute. Okay, nikufundishe kutumia social media wewe, sio unaangalia tu porno kwenye social media. Huko kwenye mitandao ya kijamii unatakiwa ujifunze jinsi ya kuingiza hela wewe. Okay? Sasa umeona mtu yani anaingiza 300,000 leo, kesho anakuwa hana ile hela yani. Alafu anaona sasa mimi na matumizi mengi yani. Sasa hiyo unadhani ile itakaa kwako? Haikai, kwa sababu kuingiza hela ni rahisi jamani, ila kuifanya isitoke ni kazi na ni tabia inabidi utengeneze. Haya, wewe how confident are you? Okay, confidence yako ikoje yani? Unajiaminije wewe binafsi yani? Kwa sababu kumbuka jamani, uwezo wako kuingiza pesa unaendana na kujiamini vile vile huku duniani, sawa? Kwa hiyo unatakiwa ujijue yani, kama wewe ulikuwa unasemwaga yani wewe hutoweza chochote huko, unakuwa ujiamini, unaogopa watu, huwezi kuangalia watu machoni, umeona yani? Unajiuliza uliza vitu yani, maana yake inabidi uanze ukishajijua kwamba hapa mimi mama yangu mdogo au mama yangu wa kambo alininyanyasa sana kiasi kwamba ule manyanyaso yameingia ndani yangu sana yani, nimekuwa mnyonge sana yani. Kwa hiyo unaanza kutengeneza sasa image mpya ili uweze kuingiza pesa zaidi. Okay, hiyo sasa ni unafanya yani, hiyo ni game. Ndio maana kuna watu wanasema kwamba eti, nakumbuka kuna kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa Think and Grow Rich. Ngoja nikilete hicho kitabu by the way. Nisubiri wewe. Lakini najua unanisikia kwa sababu natumia kamera maalum hapo. Okay, kinaitwa Think and Grow Rich. Hichi kitabu hichi ni kitabu kikali sana ambacho kila mtu ambaye yuko serious na pesa inabidi akisome hichi kitabu. Najua mnanisikia hapo vizuri kwa sababu natumia mic. Umeona? Sasa huwezi amini yani, kuna watu ambao eti hadi leo wanaamini hichi kitabu ni uongo eti. Yani wapo wanaamini Think and Grow Rich wewe unaweza ukajifunza kuhusu wewe utajiri wewe. Utajiri ni bahati. Alininyima mimi ndio kanipa wewe. Umeona hapo? Yani hivyo yani umenipata point yangu. Yani kwa sababu ameshapigwa sana confidence yake kuhusu aamini yani kwenye haya mambo. Umenipata point. Kwa hiyo wewe usiwe hivyo sasa unanisikiliza hapo. Okay, sawa. Kitu kingine ni nini? Kitu kingine nataka ujiulize. Wewe usema hapa unasema how well do you relate to others? Yani kwa sababu jamani nikupe tu siri moja yani. Mimi nilijifunza hiyo siri muhimu sana. Jamani sikiza nikwambie. Pesa yani yako yani. Wewe pesa yako ipo kwa watu ambao wafahamu mshikaji. Wewe fuatilia. Angalia tu nguo ulizozivaa. Kama uko sebuleni hapo nyumbani kwako, angalia TV, utagundua kwamba umenunua kwa watu ambao hawajui. Wale watu umewapa hela sasa. Kwa maana yake kumbe hela yako wewe ipo kwa watu ambao watu gani? Wajui. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye umfahamu, ujue ana hela yako hiyo kudakadesa. Ndio maana mimi natoa hizi video hizi hapa kwa sababu kuna watu wengi ambao siwajui wanafuatilia hizi video. Au unaweza kukuta watu yani tukaja kufanya biashara pamoja. Nimeshafanya sana watu wengi ambao nafanya nao biashara sasa hivi na watu ambao siwafahamu nilikuwa. Umenipata? Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kuhusiana na wengine vizuri, huyo mtu ana asilimia kubwa za kutokuwa na hela. Umenipata? Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu yani mtu mwingine unayemwona, hebu andika hivi, usinichukulie poa. Andika hapo, usinichukulie poa. Andika hapo, usinichukulie poa. Okay, nilipenda sana hiyo kutoka kwa rafiki yangu anaitwa Rod Kinabe. Yeye huyu ni public speaker. Yeye akianza seminar anasema usinichukulie poa. Andika usinichukulie poa basi kama unanisikiliza hapo, usinichukulie poa. Kwa sababu kumbuka, usimchukulie poa mtu yeyote ambaye humfahamu, mshikaji wangu. Usimchukulie poa mtu ambaye yeyote ambaye humfahamu. Muhimu hiyo. Usimchukulie poa mtu ambaye humfahamu nini? Haumfahamu. Usinichukulie poa mtu, kwa sababu mtu ambaye humfahamu ana hela yako leo. Okay, sasa lazima uwe unajifunze kuwa na kuna kitabu kingine kizuri sana kinaitwa How to Win Friends and Influence People. Ni very good book. Unatakiwa usome hicho kitabu. Haya. Kingine ni nini? Swali jingine unatakiwa ujiulize. Hili ni swali la ndani hili. How much do you trust others? Okay, wewe unawaaminije zaidi wengine? Kwa sababu kuna watu ambao wametendwa kiasi kwamba aamini mtu kwenye chochote. Ipo hivi yani, ukitaka kuingiza hela nyingi zaidi inabidi uamini watu wengine waweze kufanya vipi yani. Ndio ukweli yani. Uamini watu wengine yani. Bila watu wengine huwezi kufanikiwa sana huku duniani. Kina pesa ipo kwenye kuwasaidia watu wengine wengi waweze kufanya vizuri yani. Umenipata? Ehe, hiyo ni muhimu kabisa. Haya, naona mzee Isaac hapo. Mzee baba Isaac umecomment hapo kabisa, don't underestimate me. Ah, we jamaa na hili ngishi wewe ni hatari sana. Umenipata? Swali jingine, wewe unaamini nini kuhusu utajiri au kukusanya utajiri au kukusanya pesa? Wewe imani yako ikoje yani? Au wewe unawafurahia matajiri yani?
Au wewe ni mtu ambaye yani ukimwona tajiri tu unasema huyu mwizi tu, huyu anauza dawa za kulevya, huyu ni Freemason bana, hamna. Umenipata? Unaamini nini kuhusu utajiri, kuhusu matajiri? Unajua ile yani. Yani wewe unachukuliaje hizo situation yani wewe? Sababu kuna watu wengi sana ambao naonaga, kwa sababu unapochukulia mfano wewe leo unachukia wanawake yani. Umeona, ukiona wanawake tunasema unawachukia tu yani wanawake. Unadhani unaweza ukapata mpenzi yani? Unaweza kuwa na mahusiano? Hawezi, kwa sababu si unawachukia. Ukikichukia kitu kinakukimbia. Ipo hivyo yani. Okay, kwa hiyo moja ya formula nzuri ambayo mimi nilijifunza ni kwamba niliweza kufanya utafiti, nikasema nataka niwafuatilie watu wote ambao hawana degree, okay? Hawajasoma sana, sio hawana talent yoyote, hawaimbi, hawachezi mpira, afu wamekuwa matajiri sasa. Nataka na mimi niwafuatilie hao. Na ukiangalia ni rahisi tu, ukiingia Forbes pale, jamaa asilimia 98 ya hao watu yani washikaji wako hivyo. Hawana degree yoyote, hawajasoma sana. Lakini vile vile hao jamaa hawana talent, hawaimbi, umenipata? Hawaimbi muziki, hawaimbi, hawachezi mpira, hawachezi cricket. Umeona? Sio wazuri, sura zao mbaya kama yangu. Ila mimi nianza kidogo. Eti. Umeona? Naona mimi nianza. Sura zao mbaya, mbaya kama yangu, pua yangu, umeona ipo yangu, umeona? Lakini washikaji wanaingiza hela. Sasa nikasema sasa kwa nini usijifunze kwa hao watu sasa? So unatakiwa ujifunze kwa hao watu sasa. Kuna watu wengine wanachukia, hataki hata kujifunza. Yeye anachokijua ni kwamba nini? Kuna watu ambao wameingiza pesa kwa njia mbaya. Yaani hizo tu. Sasa mbona hiyo ipo kwenye kila kitu? Ipo kwenye kila kitu tu, kwa sababu kwenye dunia kuna waovu na wema. Sasa yani hiyo ipo tu jamani. Umenipata? Kwa hiyo muhimu sana hiyo, unatakiwa ujue. Swali jingine, hili ni muhimu sana. Nasema hivi, your ability to act in spite of fear. Okay, yani uwezo wako wa kufanya ingawa unaogopa yani, umenipata? Kwa sababu ukweli ni kwamba vitu vingi ambavyo vinaenda kubadilisha maisha yako ya kiuchumi vinaogopesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi hawafanyi. Kwa sababu watu wengi hawafanyi, watu wengi hawapo kule. Ndio maana matajiri ni wachache sana, kwa sababu matajiri inabidi mara unaanza kuamini. Wewe chukulia mfano wewe mwanangu, eti unaanza kuamini kuhusu kuwa tajiri mwanangu. Umekaa na washikaji zako unasema mimi nitakuwa milionea. Wewe jamaa vipi? Unamwambia mama yako pale. Wewe umeanza kuuza dawa za kulevya wewe, maza anakuambia pale. Yaani unapotaka kubadilisha maisha yako ya kiuchumi kuna resistance fulani yani. Yaani kama vile kuna kitu kinakupinga hivi yani, jamii inakupinga yani. Kwa sababu chukulia mfano unataka kuanzisha biashara hapa sasa hivi. Sasa mimi nimeanzisha biashara jamani. Jamani, mimi nimepata kazi. Umeona tofauti? Ni vitu vitu tofauti hivyo. Kwa hiyo unapotaka kufanya biashara, unataka kuwa tajiri. Kwa kweli ukianza kuongea hayo mambo watu wanachukia, kama vile wanakuona unajitapa hivi, unajisifia yani wewe, unawaza mambo makubwa sana yani wewe. Haya mambo sio yetu, kwa sababu jamii imeshajitenga kwamba ndio maana unakuta jamani, hamna mtu ambaye hataki kukaa Masaki au Kawe Beach au sijui wapi. Watu wanapenda kote huko, lakini watu hawaendi, wanaenda watu aina fulani kule. Yani wameshajitenga automatic yani. Kuna hoteli fulani watu hawaendi kwenye jamii yani. Hawaendagi yani, hawajakatazwa yani, ila wanahisi hizi sio zetu. Yani kwenye akili tayari hapo kuna mstari mwembamba sana umeshawekwa hapo kwenye akili zetu kwamba huku ni kwa hawa bana, huku ni kwa hawa, huku ni kwa vigogo. Yani ni hivyo inakuwaga yani hivyo yani. Umenipata? Sasa wewe usiwe hivyo yani. Umenipata? Kwa hiyo nataka nikusaidie hapo. Kwa hiyo wewe unataka ujijue yani. Kwa mimi yani uwezo wangu wa kufanya ingawa naogopa. Kwa hiyo lazima upingwe kidogo ujue hicho kitu, usidalili sasa. Haya. Lakini vile vile unaweza kufanya vitu, kwa mfano umeanzisha kitu, unaweza kufanya au kuendelea kufanya hata kama hujisikii kufanya yani. Ni kitu kizuri hicho kingine ambacho kitakusaidia, unatakiwa ujijue sasa. Hapa tunaongelea ni who are you? Yani wewe ukoje yani? Unaweza yani, kwa sababu ni mambo ambayo yanasaidia uweze kuingiza hela nyingi huku duniani. Kwa mfano mimi kwa kweli nilikuwa niwaambie ukweli tu hapa. Nimeamka asubuhi hapo jamani. Nimeweka nanili hiyo nini hiyo alarm kwenye simu yangu. Nimelala bali. Sasa natakiwa nifanye hii live hii. Nikaanza kuwaza, nikaanza kujiuliza sasa kuna watu wawili ndani yangu. Kuna yule mmoja yule mchovu yule anasema, sikiliza Mwijage. Unajua Mwijage, sikiliza. Unaweza ukalala, unajua kesho ni siku. Unajua kesho ni siku, eh? Unajisikiza nikwambie yani. Kwani ukimisi leo kuna nini? Yaani hiyo inakuja na sometimes huyo jamaa anashinda bana, huyo mchovu yani. Huyo mchovu anashinda yani. Sasa ila yule kipanga sasa, yule tajiri yule jamaa alikipanga likasema hamna, amka wewe jamaa. Hemu amka bana hapo. Umeona? Kwa leo yani namshukuru Mungu. Siku ya ngapi? Siku ya 5 mwaka 2023. Jamaa limeshinda lile likipanga litajiri kudagadesa. Sasa ukitaka kufanikiwa kiuchumi yani inabidi yule tajiri ashinde mara nyingi sana kushinda yule maskini yule ambaye anakuambia unajua wewe Na kweli jamaa yule ambaye ni maskini ana logic zinaeleweka za maana kabisa, una logic. Okay, kwa hiyo kama umenielewa hiyo training yangu, okay, Nataka uniambie, andika hapo niko tayari, niko tayari. Andika niko tayari. Okay, niko tayari. Sasa andika niko tayari, niko tayari 2023, niko tayari 2023, niko tayari 2023. Andika hiyo kwa sababu hiyo ni ndefu kidogo, hiyo inaonyesha kwamba uko committed na umesikiza vizuri. Sasa at least dakika 30 zimeisha hapo sasa hivi, najua umepata value. Sasa ngoja nikwambie, nina semina zangu hapo zinaitwa Cash Flow Class kila Jumamosi hapo. Okay, nataka nikutane na watu wangu wengi ambao wanapenda kujiongezea kipato, wanataka kujifunza njia ya kujiongezea kipato kupitia network marketing na semina zangu za cash flow class hapo, na nitatoa video leo ya cash flow class na nitaipromote. Nataka niwe nitakuwa aggressive huku, mimi nitavunja rekodi nyingi mwaka 2023, wala sipati rules yani. Kuna watu wananidisigi hapa kwenye mitandao hii, au mimi nitawanyosha mwaka huu yani. Yani nitafanya vurugu hizo nyingi zaidi. Okay, kwa hiyo jitahidi uhudhurie. Lakini kama wewe mwenyewe hujui chochote kuhusu network marketing, hakikisha mshikaji wangu, sawa, au dada yangu au mama yangu, mzee, network marketing ni biashara sahihi. Yani wewe unatakiwa upate watu ni ma expert kama vile mimi, tukufundishe jinsi ya kufanya hii biashara uanze.
Nitakinukisha sana kupita kiasi.
Kwa hiyo ni faida moja ya network marketing. Nitafute mimi, ni DM hapo faster, nikuanzishe biashara haraka, nikuguide haraka, na moto mwaka 2023 umeanza na nitavunja sheria nyingi sana. Asante sana na ubarikiwe. Asante kwa pamoja na mimi. Na nili yangu ni ya safari. Umenipata? Hiyo ya safari hiyo. Hiyo ndio background yangu. Asante sana na ubarikiwe sana. Mwijage, tuonane kesho sasa. Kesho utafundisha kitu kingine, mawazo ni vitu. Ndio training yangu ya kesho. Asante sana.